Wakati nakwenda kufungiwa, mkuu wa gereza akaniita ofisini kwake, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, leo usiku utapata ugeni. Usiku? Ndio, usiku utapata ugeni. Okay, kwa hiyo usilale. Ya, gerezani tunafungiwa saa 9. Sasa nakwambia usilale usiku napata ugeni, unajiuliza ugeni gani huo? Basi kweli nilipata ugeni. Sasa mambo mengine pengine nisiende kina sana, lakini nilipata ugeni ambao nililetea ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais na mfumo wake wameamua hawataki kuendelea na kesi hii, lakini Mheshimiwa Rais anaomba kukutana na wewe kesho ukitoka gerezani. I was like, mimi sijachagua kuwa gerezani, waliochagua kuwa gerezani ni wao. Nikasema mimi sina shida wala sina kisasi na mtu yeyote, niko tayari kukutana na yeyote, mbaya wangu na mwema wangu, lakini nitakutana naye katika mazingira ya uwazi na ukweli. Wakasema wakubwa huko wanataka mkutane kikao cha faragha. Nikasema sina faragha katika jambo hili, ili jambo limebeba maslahi ya watu wengi, sina faragha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anataka tuonane, niko tayari kukutana naye, wala sina shida, sina kiburi cha kukataa kuonana na kiongozi wa nchi. Umpende usimpende, she the head of state. Sasa unapokuwa kiongozi wa watu, haupashi kuangalia your personal ego, unaangalia interest, wider interest za bigger audience unayoiongoza. Nikasema I'll go meet the president as long as sio kikao cha siri. Wakasema sawa tu, kitakuwa kikao cha wazi. Nikasema that is fine, nitakwenda. Nikatoka gerezani, cutting the whole story short, nikaenda kumwona bi mkubwa fresh from prison. Nikaenda nyumbani, nikachange, nikavaa vizuri kidogo, kwa niondoa ile manguo ya jela, nikaenda Ikulu. Sasa Mheshimiwa Rais alizungumza mambo mawili ambayo sijawahi kuya disclose, naomba ni ya disclose leo. Na najua dunia inasikia. Naheshimu sana mazungumzo nayofanya na kiongozi mwenzangu yoyote yule wa ngazi yote. Cha msingi sana, rais alinipa pole. Alinipa pole. That is human. Huo ni ubinadamu. Kwa sababu yeye ndio alio authorize mimi niwekwe ndani. Ameweza kurudi na kusema pole Mheshimiwa Mbowe. In itself was a cure. Kwa mtu mwenye busara unaelewa rais sio mtu, rais ni taasisi. Kuna watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuna makundi mbalimbali, kuna chama chake, vyote vinamtia pressure. Lakini apology, nani katika ulimwengu huu atapewa apology na rais aseme sitaki msamaha wako? Mwambie, Madam President, I'm fine. Na nashukuru mmenitoa gerezani baada ya ushahidi wote wa serikali yako na vyombo vyako vya ulinzi na usalama dunia kuusikia. Pengine ungefikia uamuzi huu wiki ya pili baada ya mimi kuwekwa kizuizini, Watanzania wasingejua level ya uonevu ambao nilikuwa nimefanyiwa. Kwa nashukuru ulichelewa kufanya maamuzi haya. Now the world knows the truth kuhusiana na mashtaka ya ugaidi ambayo mlinipa. Rais aliniambia Hebu nieleze matatizo yote ambayo ninyi ndani ya Chadema mnafikiri mnayo, tuone tunayashughulikia namna gani. Nikamwambia Madam President, Chadema is an institution. Nimekuwa gerezani kwa miezi 8, chama hiki kiliongozwa na viongozi wenzangu wakati mimi niko gerezani. Siwezi kuwa na haki ya kutoka gerezani fresh nikaanza kukuambia matatizo ya Chadema kabla sija consult viongozi wangu wengine ambao walikiendesha chama hiki, waliendesha taasisi hii kwa miezi yote 8 iliyokuwa gerezani. Kwa hiyo leo Madam President, sina cha kukulilia, lakini nakushauri tuweke misingi ya kuelezana hayo unayotaka nikueleze. Kwa hiyo tukazungumza na Mheshimiwa Rais. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, yale ya Chadema tutakuletea, lakini tutakuletea kama tutaweka msingi leo kwenye kikao chetu cha kwanza. Otherwise matatizo yetu yanaeleweka. Akaambia, hey Mbowe, unasemaje baba? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, ninachokuomba cha kwanza, tukubaliane yale ya msingi. Sisi kama chama tumekuwa tunajenga narrative ya haki katika nchi. Ninyi kama Chama cha Mapinduzi na serikali mmekuwa mnajenga narrative ya amani katika nchi. Nachokuomba Madam President, tuachane na narrative ya amani, tujadili narrative ya justice, haki. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye mahakama, haki kwa wakulima, haki kwa wafanyabiashara, haki kwa watoto wetu, haki to everybody, freedom and liberty that culminates into justice. Tukubaliane Mheshimiwa Rais, kama tunajadili justice kwenye nchi, count me in. Lakini kama tutaendelea propaganda ya amani, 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 artificially created narrative, hatutakuwa na sababu ya kukuletea matatizo yote ya Chadema na matatizo ya nchi. She accepted. Alikubali Mheshimiwa Rais. Now that is what we call leadership humility. Huyu ni mkuu wa nchi mwenye mamlaka na manguvu yote kwa mujibu wa katiba yetu mbovu ile, lakini anasema okay, Mheshimiwa Mbowe sawa, hebu basi tuhubiri wote haki. Okay, that was one. Issue ya pili, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tumeshakubaliana tuongee haki. Kwa everything that we discuss katika ngazi yoyote ya utumishi na utawala wa nchi yetu, kizero around justice kwa watu wote. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Nikizungumza justice, ninyi wa diaspora mnataka dual citizenship. That's justice to you. Yaani tukiweza kuona kwamba kuna watu, kila mtu ana haki kwa nafasi yake na sio haki ya kupewa na mtawala, kwamba justice is your right, dual citizenship is your right. Ukiona serikali inawanyima raia wake dual citizenship, ni serikali mufilisi tu. Yani that's how you can sum up. Kaambia rais, tukishamaliza la kwanza. La pili, ni lazima utambue popote ilipo Chama cha Mapinduzi, chama chako Madam President, iwe ni kijiji, iwe ni kitongoji, iwe ni kata, kokote Tanzania, na Chadema ipo. Kwa hiyo huwezi ukaendelea kuongoza nchi hii kwa kuitenga Chadema. Unaweza ukaongoza nchi hii kwa amani na utulivu ukitambua nafasi ya Chadema na ukaheshimu nafasi ya Chadema katika jamii bila kujali matokeo ya uchaguzi. Bungeni mmejaza wabunge wa chama chako, halmashauri zote nchini na vijiji vyote mnaongoza Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu mmejipa mamlaka hayo kwenye roho na mioyo ya watu. Wanaamini kwamba viongozi wako sio legit. Kwa hiyo katika mazingira hayo na katika hiyo dispensation, lazima serikali yako Madam President itambue kuna the main opposition party in this country ambayo inaguza the hearts and minds of Tanzanians. So let's look for a working formula, japo is in unwritten law, but find a working formula kati yako wewe na sisi the main opposition for the betterment of our country. Ile ilikuwa ni issue namba 2 nilimwambia Madam President.
Praise the Lord, everybody. Good evening, everybody. Praise the Lord.
Issue ya tatu
May I have a Praise the Lord.
ambayo actually ilitoka kwake, akanambia Mbowe, nakubaliana na mambo yako yote unayopendekeza, lakini lazima tujenge kuaminiana.
May I have Praise the Lord. I want you to pay attention to it. May I have all
Chama chako kina vurugu. Nikamwambia Madam President, chama changu hakina vurugu, chama changu kina maumivu.
If you know what I tell you, I want to see the Lord year 2022.
Sisi tumeuawa, sisi tumeomboleza, sisi tumelia, sisi tumepigwa risasi, sisi tumenyang'anywa mali, sisi tumefungwa jela, sisi tumefukuzwa kazi, sisi tumeonewa kwa njia mbalimbali.
Celebration, can you praise the Lord? Now I'm going to do a little bit of before we get started. The Lord God has done throughout 2022, to the joy, to the place of Can we give the Lord a round of applause each day?
Unapata wapi audacity, Madam President, ya kusema sisi tuna vurugu?
All those that were 2023, celebrate.
Actually tumekuwa tunatuliza vurugu katika nchi.
As much as you want to take that year. And I want to hear a shout of joy tonight.
Kwa hiyo nikamwambia upole wa Chadema utapatikana kwa kadiri ambavyo upande wa pili wa serikali unatenda yaliyo ya haki kwa Chadema na kwa Tanzania wengine wote ambao sisi tunawapigania.
I want a shout of joy tonight. Is that all right? All the clap will see the king. Come on, clap for the Lord.
Tukakubaliana hayo, tukatengeneza roadmap ya mazungumzo ya sisi Chadema na wao.
Hallelujah. All right. Thank you, sir.
Na nikamwambia Madam President, sihitaji mazungumzo binafsi, nahitaji mazungumzo ya kitaasisi.
Praise God. So the Lord everybody to this year 2022,
Chadema itakuja na delegation, CCM ije na delegation na serikali, tuzungumze, let's engage.
The three God has been so wonderful.
Na jambo la mwisho tulilozungumza,
Let me say this, sitting here tonight, the Lord God same journey last year,
nikamwambia Madam President, tangu nikiwa gerezani na kabla sijaenda gerezani,
does not deserve the praise.
sisi kama chama tukiwakilisha kundi kubwa la Watanzania wa ndani ya Chadema na wa nje ya Chadema, ikiwemo CCM wenye kujitambua,
Anybody that didn't join us last year does not deserve the praise.
tunaamini katiba ya nchi ni njia mwafaka ya kutengeneza na kujenga maridhiano katika taifa.
Many times you see
Kwa hiyo natambua wewe Madam President na watu wako hamtaki katiba,
the neighbor to your right
hapo hatutakubaliana.
and to your left. Hold on now, hold on.
Katiba ilikuwa ajenda yetu jana, ni ajenda yetu leo na itakuwa ajenda yetu kesho.
Yes,
Njia pekee ya kuliridhia taifa hili likawa na mtengamano ni lazima tukubaliane kuhusu masuala ya katiba.
to your you are welcome.
Tupishane katika maudhui ya katiba, yani the content of the constitution.
But look to your right and to your left and tell your neighbor, say, neighbor,
Yawezekana Chadema mnataka 100% katiba ifanane na matakwa ya Chadema, haiwezekani.
listen, you want to repeat it like you're American.
Na inawezekana CCM akataka 100% iwe ya kwao, haiwezekani. Kwa lazima tutafute balance, na sio Chadema na CCM pekee, kuna vyama vingine, kuna makundi yasiyo ya kisiasa, kuna taasisi mbalimbali za kitaaluma katika nchi yetu.
But when you tell the Lord, Say, neighbor,
Kwa hiyo hebu tuishi beyond our party lines, our party politics. Tuiangalie nchi, let's embrace the nation.
say, neighbor,
Kwa rais, usiogope katiba, tuyajadili.
say, neighbor, I am so
Tukakubaliana Chadema tukamwandikie mambo yote tunafikiri tunataka kuyajadili na apate nyaraka hizo kabla ya mwisho wa mwezi wa 3.
Give it to your neighbor, say, neighbor, in the name of Jesus,
Nilikwenda niliita kamati kuu ya chama chetu, tuliorodhesha matukio kadha wa kadha ambayo tuliamini kuitengeneza Tanzania mpya, jambo lile lilikuwa la lazima sana.
I will celebrate with you. In the name of Jesus Christ.
Tukampelekea rais.
Put those wonderful hands in the for the Lord.
Hilo ndio lilikuwa chimbuko la maridhiano.
And God is in you. Amen.
Sasa maridhiano haya ni mwezi wa 6 wa 7 sasa.
If you see
Tunazungumza na serikali. Tulipeleka hoja 13 serikalini.
pastor and you see mommy all in love here.
Nimekuwa mfuatiliaji sana wa mijadala kwenye mitandao,
You only have to see it when you come to
hisia za viongozi wenzangu ndani ya chama,
this. And Jesus Christ has
hisia za Watanzania wengine wasio wana Chadema,
so long the war that he cannot walk.
wengi wakiamini kwamba maridhiano haya ni waste of time.
So I will rise up on our feet. Hallelujah.
Na ukatokea msamiati hapo katikati, Mbowe kalamba asali. Mbowe kalamba? Mbona Mbowe hazungumzi? Mbowe amekuwa kimya sana. Sasa I want to talk to you leo about that. Na niweke records clear. Kwanza,
To one another. Obey,
hakuna?
is also
Ngoja. Watu wakisema ni lazima uwajibu. Na nilisema hivi tu, chama nachokiongoza nimekiruhusu sana kusema. Wala sitaki chama chetu hiki cha Chadema kiwe ni chama ambacho akizungumza mwenyekiti basi wenzake wote wakae kimya. Hapana. I've allowed my peers to talk. Kwa hiyo wako wanaolalamika mwenyekiti bwana amekuwa too lenient on this. Kwa hiyo anaweza katoka makamu wangu Lissu akazungumza. Ukimfikia Lissu kasema. Ukiangalia kwa haraka unaweza kufikiri Mbowe na Lissu wana ugomvi. But man, this is the guy amepigwa risasi 16.
Hallelujah.
Trauma yake sio ya kawaida.
All over.
Hawa ni viongozi wenzangu wamefungwa jela, wamehamishwa nchini, wameishi in exile. Ninyi mnaishi hapa by choice, wao wanaishi ughaibuni by force. It's different. Nyinyi mnaishi ughaibuni by choice. I mean, you decided to come here. Uongo jamani? Lakini wenzetu wale wamekwenda in exile by force. Kwa hiyo lazima uelewe what we call emotional intelligence. Namna ambavyo watu wetu wanaweza kuwa na uchungu. Na I told Madam President kwamba mimi nakusaidia kuabsorb mizinga na mishale ya Chadema kweli kweli, ili turekebishe kesho yetu iwe kubwa zaidi.